وبعد، كتاب الإيمان. يقول الإمام النووي، يقول الإمام النووي، Unasemaje kuhusiana na maneno haya? Qultu yaqulu al-Imam an-Nawawi, anasema al-Imam an-Nawawi, wakati tunachokisoma ni Sahihi Muslim. Kaifa? Naam,
Ni sharh ya Imam Nawawi katika kitabu cha Muslim.
nusu ya jawabu. Nimekariri sana maneno haya jamani,
Mwalimu Raji imekwisha.
inshallah utaletewa. Naam, wasemaje? Tayib, kauli iliyokuwa rajih katika mlango huu ni kwamba al-Imam an-Nawawi yeye ndio ambaye ameweka anwani za Sahihi Muslim. Wazi? Yaani Imam Muslim sahihi yake ameandika akaiacha kama ilivyo, hakuweka hizi abwabu. Hizi abwabu amekuja kuziweka al-Imam an-Nawawi, tofauti na Sahihi al-Bukhari. Kwa pamoja hapo, kuna khilafu, lakini kauli hiyo ndio yenye nguvu katika masala haya. Wallahu a'lam. Qala al-Imam an-Nawawi: babu bayani al-imani wal-islami wal-ihsani. Babu, mlango unaozungumzia uhakika au ufafanuzi, bayani al-iman, ubainifu kuhusiana na kitu kinachoitwa imani, wal-islami, na kitu kinachoitwa Uislamu, wal-ihsani, na kitu ambacho kinaitwa ihsani, wa wujubu al-imani biithbati qadari llah, na wajib wa kuamini na kuthibitisha makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa bayani dalili ala tabarri, na kubainisha dalili ya kujiepusha Uislamu kuwa mbali, mimman la yu'minu bilqadari, kwa yule mtu ambaye haamini makadirio ya Allah, wa ighladhi alqawli fi haqqihi, na kuonyesha maneno mazito makali kwa haki ya mtu ambaye hataki kuamini qadari ya Allah. Umeeleweka vizuri? Naam. Umeeleweka vizuri amani? Tayeb. Babu bayani al-imani, mlango unaozungumzia ubainifu nini kitu imani. Al-imanu fi lugha kama qala al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, at-tasdiqu ma'a al-iqrar. At-tasdiqu ma'a al-iqrar ni kusadikisha kuliko ambatana na kukiri ndani ya moyo, sio mujarrad wa tasdiq, useme tu naamini, sawa, utamke kwamba nimesadiki, nimeamini, pamoja na kwamba hiyo imani iwepo ndani ya moyo wako. Hii ni imani katika lugha. Ama wale ambao wamesema al-iman huwa tasdiqu faqat, imani ni kule kusadikisha tu, maneno haya na mapungufu, na sababu ya mapungufu kwa taarifu hii ya al-iman huwa tasdiqu, yafaa kabisa Firauni kuwa muumini, liannahu saddaqa dhalika fi akhir hayatihi, alaysa kadhalik? Naam, alisadikisha uwepo wa Allah tabaraka wa taala katika mwisho wa uhai wake, sawa. Lakini ile jambo alikukita ndani ya moyo wake kwamba ndivyo hali halisi, isipokuwa tu kaona kwamba mazingira sasa hivi ni magumu, basi kabidi akubali lile walilokubali wenzake.
التصديق مع إقرار.
Ma'al iqrar, hadha qawlu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Wadhi ya ikhwan? Tayeb. Kuna wengine wanasema ni iqrari peke yake au atasdiqu peke yake, na hiyo ndio ambayo tumesema lina mapungufu. Amma al-imanu fi shar'i, ma huwa al-imanu fi sharia?
Nutqun bil lisani wa i'tiqadun bil qalbi, aywa, wa amalu bil jawarih.
وعمل بالجوارح بالطاعة
Yazidu bit ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Yani ungetaka kuarif imani katika usahihi wake kabisa, hakuna taarifa ambayo ni jami' shamil kama hii. Al-imanu huwa nutqun bil lisani, ni kutamka kwa ulimi, sawa. Wa i'tiqadun bil qalbi, matamko ambayo yametanguliwa na itikadi kutoka moyoni, sawa. Wa amalu bil jawarihi, yale uliyotamka na yale ambayo umeitikadi moyoni yatathibitishwa na vitendo vyako unavyotenda kwa kiwiliwili. Hapa tunawavua murji'a, tunawavua nani? Murji'a, ambao wao wametosheka kutamka kwa ulimi na kukiri moyoni, sawa. Matendo mahma amilta la yadkhul fi musamma al-iman, wao hawaingizi katika musamma wa iman. Tuelewana vizuri hapo? Tayeb. Yazidu bitaa, imani hii inazidi kwa mtu kukithirisha utiifu. Wa yanqusu bil maasiya, na inapungua kwa kufanya maasi. Suali, hivi kusema Mungu mmoja, Allahu ahadun, Allahu samad, yeye Allah yupo mmoja, alafu pia Allahu mawjudun, wadih, wa Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam rasulullah. Haya maneno, ibara hii inazidi na kupungua. Kuweni makini, intabihu ila hadhihi nukta fa innaha muhimma jiddan. Tunaposema imani yazidu bitaa wa yanqusu bilmaasiyah, na hiyo ndio itikadi sahihi ya Ahlusunna wal Jamaa. Imani inazidi kwa taa na inapungua kwa maasi. Hivi kusema Allahu ahadun, Allahu mawjudun, Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam rasulullah, hii inazidi na kupungua.
Hiyo haizidi na kupungua, hiyo iko pale pale.
Kwa nini?
Hayo ni maneno tu yaliyosema, lakini vitendo vitakuwa bado.
Sasa unapothibitisha kuzidi kwa imani na kupungua kwa imani, kuamini Allah mmoja, kuamini Allah yupo, sio sehemu ya imani.
Vitendo vya kuthibitisha imani, kuna kufanyia kazi vitendo, yani
Naam,
Yani yakini yake, yani kuzidi na kupungua inakuwa ile yakini yake kunako maneno hayo.
unakaribia jawabu. Al-akhi anakaribia jawabu. Yaani ile kukubali kwako uwepo wa Allah, ile yakini yako ulionao juu ya uwepo wa Allah, alafu ukaonyesha unyenyekevu wako katika kule kukiri uwepo wa Allah, hii inazidi na kupungua. Wazi? Naam, lakini kauli ipo hivi, tunaposema al-imanu yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil-ma'siya, jumlatul iman la fardun min afradi al-iman. Tunaelewana vizuri? Na hasatan katika uwanja huu wa uwepo wa Allah, utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanawazuoni wanakaribia kusema hili lipo kama lilivyo, na kama ingekuwa imani ni hili tu, basi alizidi wala lipungui. Kama ingekuwa imani ni hili tu, kukubali Allah yupo, kukubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah, ingekuwa imani ni hili tu, haizidi wala kupungua. Yani mujarrad wa iqrar. Lakini iqraru hadha ma maanahu, huku kukiri kwako Allah ahad, Allahu mawjud, Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasulullah, nini maana yake? Mujarrad wa kutamka tu au kuna muktadha wa wewe kukubali haya? Naam, kuna muktadha ule wahdaniyatullah yaqtadhi uluhiyatahu tuwahiduhu fil ibada, alaysa kadhalik? Tayyib, iqtida ya kukubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam rasulullah, muktadha wake nini? Ta'atuhu fima amar wajtinabu ma naha anhu wa zajar wa alla yu'bad Allah illa bima shara'a. Haya yanazidi na kupungua. Yani muktadha wa kukubali uwepo wa Allah, muktadha wa kukubali upweke wa Allah, muktadha wa kukubali utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa panazidi na kupungua. Tumeelewana?
Tayeb, muktadha wa kuwepo kwa Allah nini? Kuabudiwa yeye peke yake, kupokesha katika uluhia yake, rububia yake na asma zake na sifati zake. Kwa maana hii imani inazidi na kupungua, kwa sababu anavyokiri na anavyokubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika eneo hili si sawa sawa na muumini wa kawaida, na vile vile alivyokubali sahaba sio sawa sawa na muumini wa kawaida. Kwa hiyo maarifa ya hili inakuwa ni makubwa zaidi kuliko mtu wa kawaida. Nukta hii imeeleweka vizuri. Tunaenda kwenye nukta ya pili katika hili jambo la imani. Tunaenda kwenye nukta ya pili kwenye jambo hili la imani. Naam, al-imanu huwa qawlun wa i'tiqadun wa al-amal. Qawlun wa i'tiqadun wa amal. Alaysa kadhalik? Tayyib. Famadha taqulu liman ja'aka wa qala laka ana mu'minun liannani a'tarifu billah. Tunaona huu msingi usiwache. Imani ni kauli, itikadi na matendo. Inazidi kwa taa, inapungua kwa maasi. Amekuja mjaji akasemaje? Mimi ni muumini. Kwa nini muumini? Liannani a'tarifu billahi. Madha taqulu fihi? Unasemaje juu yake? Allah huwa al-khaliq, huwa ar-raziq, huwa al-mudabbir. Akasema yeye imani yake ni maarifa. Unasemaje kuhusiana na mtu huyu? Qulu ya rijal,
Laisa bimumin.
laysa bimu'min. Limadha? Lianna al-imana indana huwa qawlun wa i'tiqadun wal amal, alaysa kadhalik? Tayeb. Huyu mtu si muumini kwa upande wowote. Si muumini kwa upande wowote. Tuelewana? Tayeb. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna Allah. Hadi maarifa ya ikhwan. Tuelewana? Huu ni utambuzi. Kwa hiyo wanaoarif imani bimaana al-ma'rifa dhallu wa adallu. Wanaoarif imani kwa maana ni maarifa, utambuzi, kutambua kwamba Allah yupo, Allah mmoja, Allah anaumba, anatoa riziki, hawa si waumini. Na ndivyo ambavyo Allah tabaraka wa taala amewapinga washirikina wa Maka kwa sababu wao walikuwa imani kwao ni maarifa. Nikisema maarifa sunna ni leo. Naam? Hii lugha ya maarifa inaeleweka maana? Yaani Dokta nani Shaban Ramadhani. Wewe kukaa kwako ukasema hivi, mimi nakubali Mungu yupo, mimi nakubali Mungu ndio muumbaji, mimi nakubali Allah ndio mruzukuji. Haya ni maarifa. Haya ni maarifa. Tuelewana? Yaani wewe una utambuzi wa hilo jambo. Kwa kuwa tu kuwa ni mtambuzi wa hilo jambo, hatukuingizi kwenye musamma al-imani, kwa sababu imani indana alqawlu wal-i'tiqadu wa madha wal-amal. Tuelewana vizuri? Tayeb. Wewe kusema kwako unatambua hilo kunazidisha nini katika imani yako? Kwa sababu pasipokuwa na itikadi ndani ya moyo pamoja na matendo kwa viwiliwili, baada hiyo huo utambuzi wako, hiyo sio imani. Kwa maana hiyo tunasema hivi, wale wote ambao wamearif imani kwa maana ya maarifa hawajawa bado waumini. Na ameeleza kwa kina kiasi, sio sana, Sheikh Fauzani katika utangulizi wa kitabu nini, Al-Irshadu ila sahihi al-i'tiqad wal-radd ala ahli ash-shirki wal-ilhad. Amewakosoa sana al-Allamatu al-Fauzani. Wama adraka man al-Allamatu al-Fauzani. Katika zama hizi, pamoja na kwamba bado yupo hai ajabu, yafaa kumuita Sheikh al-Fauzani ni imamu kwenye aqida. Tunaelewana vizuri? Katika uwanja wa aqida yafaa kabisa kumuita Sheikh Fauzani ni imam, kwa sababu katika uwanja wa aqida sijui dunia hii ni nani ambaye anaingia katika bahari alizonazo al-Allamatul Fauzani. Tunaelewana vizuri? Na ukitaka kujua hilo, tembea kwenye vitabu vyake vya masala ya aqida. Baadhi ya ikhwan, yani nimewahi kumsikia Sheikh Muhammad al-Khudairi anasema ana adinu Allah bihadha alqawl, mimi ninafanya dini kwa Allah kwa kauli hii kwamba anna al-allama al-Fawzani imamu fil aqida. Tuelewana vizuri? Tayeb, yeye anasema maarifa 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 tu, mtu akaishia kwenye maarifa, huyu haitu ni muumini. Nukta hii imeeleweka vizuri? Nukta tatu jana. Al-imanu wal-islam shay'un wahidun au shay'an mutafarriqan. Hakadha hakadha taqulun.
اجتمع.
الطالب، وأنا أكرر لكم مرارا وتكرارا، الطالب يعتمد على التفصيل، ما يطلق الأقوال هكذا. Mwanafunzi mara nyingi ategemea nini? Upambanuzi wa maneno. Tuelewana? Nimeuliza swali, je, imani na Uislamu ni kitu kimoja? Jawabu limetoka mara moja tu, sio kitu kimoja. Mutlaka. Hakadha. Tafasir. Tuelewana vizuri? Tayeb. Na hii anwani lengo lake ni hili. Anwani hii lengo lake ni hilo. Aqidatu ahli sunnati wal jamaa. Kuna kundi la wanawazuoni wanasema al-iman wal islam shay'un wahid, na kuna kundi la pili la wanawazuoni ambao ndio hili la haki, wanasema iman na islam idha jitamaa tafarraqa wa idha tafarraqa ijtamaa. Na hii ndio kauli iliyotuzana kwenye masala haya kama alivyofanya tahariri katika masala haya al-Imam Ibn Taymiyyah. Tuelewana vizuri? Naam. Ni maneno mawili ambayo yakikusanyika sehemu moja yanakuwa maana yake ni tofauti. Yakikusanyika sehemu moja maana yake inakuwa ni tofauti. Yakitofautiana, yani kwa sehemu imekuja imani, basi ujue maana yake pia ni Islamu. Sehemu imekuja Islamu, ujue maana yake pia ni imani. Nukta hii imeeleweka kiasi? Haya, nukta nyingine hapo hapo, hatujama kwa nukta hiyo. Je, imani ndio Islamu, Islamu ndio imani? Bitabiri al-akhar, kullu islamin iman wa kullu imanin islam? Naam. La. La. Kullu imanin islam wa laysa kullu islamin iman. Tuelewana vizuri? Tayeb. Anasema al-Imam az-Zuhri, al-islamu kalima wal-imanu al-amalu. Al-islamu kalima, au bitabiri thani taqulu al-islamu qawlu wal-imanu al-amalu. Tuelewana vizuri jamani? Uislamu kama alivyosema al-Imam Zuhri, al-islamu al-kalima. Uislamu ni kule kutamka. Uislamu ni kule kutamka. Amma al-imanu fahuwa al-amalu. Tuelewana? Naam. Yaani mtu atakuwa ni Muislamu kwa kule kutamka shahada. Je, mujarradi wa kutamka shahada tutamuita ni muumini? Huyu bado yupo kwenye nini? Islamu. Tutathibitisha uumini wake kwa yale matendo ambayo anayatenda kama ilivyomwamrisha imani yake. Huyu atakuwa ni muumini. Na hapa ni lazima izidi na kupungua. Ni lazima izidi kupungua kwa sababu ya kutofautiana kwa matendo ya watu. Tuelewana jamani? Katika asili ya maarifa tunaweza tukawa tumeafikiana vile unavyotambua wewe ninavyotambua mimi, lakini ulivyotambua umefanyia kazi kiasi gani ule utambuzi wako? Hapa tunahitilafiana, kwa maana anavyotenda huyu sio anavyotenda huyu. Sasa huyu anaotenda sana kwa ile imani yake aliyonayo, huyu atakuwa ni mkamilifu zaidi wa imani. Yule ambaye ametenda kidogo atakuwa ni mpungufu wa imani. Wazi ya ikhwan? Tayeb. Anasema al-Imam Abu Suleiman Hamdu ibn Muhammad ibn Ibrahim ibn Suleiman al-Busti al-Faqih al-Adib al-Shafi'i al-Khattabi, maarufu kwa jina al-Imamu al-Khattabi Abu Suleiman. Wazi eh? Yeye anasema ma aktharu, ni wengi kiasi gani, ma yaghlutu an-nasu fi hadhihi al-mas'ala, kiasi gani watu wengi wanafanya ghalati Katika masala haya imani na nini na Islamu. Kiasi gani watu wanaofanya ghalat katika masala imani na Islamu. Tuelewana? Tayeb. Hizi firqa zote mnazozisikia, firqa zote mnazozisikia, sababu yake ni kupondoka katika masala ya imani. Alaysa kadhalik? Tuelewana? Akasema al-Imam al-Khattabi, waqad takallama fi hadha al-babi, wamezungumza katika mlango huu rajulani min kubarai ahli al-ilmi, watu wawili katika watu wazima sana katika elimu. Wasara kullu wahidin minhuma ila qawlin min hadhaini, kila mmoja miongoni mwao ametoka na kauli katika hii mitazamo miwili, kwamba Islamu ndio imani, imani ndio Islamu. Huu mtazamo wa kwanza, sawa. Na mtazamo wa pili, al-imanu huwa al-islamu wa laysa al-islamu huwa al-iman. Tuelewana vizuri? Na huu ndio mtazamo sahihi. Yaani panapokuwa na imani imebeba ndani yake Uislamu, lakini ikiwepo Uislamu tupu haujabeba ndani yake nini? Imani. Au kwa tabiri ya pili, pakipatikana tamko la imani kwenye nafsi, basi maana yake itakuwa ni imani na Islamu. Kama vile vile ikapatikana tamko la Islamu kwenye nafsi, maana yake itakuwa ni Islam na imani. Ama itakapokuwa imetengana, tunaelewana eh? Au itakapokuwa imeungana kwa maana kwamba nafsi imekuja imetaja imani na Islam, imani itakuwa maana yake nini? Al-amalu, na Islamu itakuwa maana yake nini? Al-qawl. Tuelewana vizuri? Naam. Wakasema wadhalika anna almuslim, na hili linakuwa kwa sababu muislam qad yakunu mu'minan fi ba'd al-ahwal, anaweza akawa muislam ni muumini baadhi ya mazingira. Na hii ni nini? Kwa sababu kule kutamka kwake shahada ni imani, alaysa kadhalik? Ukichukulia mujarrad wa kutamka shahada, huyu ana sura ya uumini, sawa. Kwa hali hii anaweza akawa muumini. Akasema wala yakunu mu'minan fi ba'dhiha, na hatakuwa muumini katika baadhi nyingine. Sehemu gani ambayo atakuwa si muumini? Matendo. Zingatieni kwa umakini jamani, masala ni muhimu jiddan jiddan. Tuelewana? Mnafahamu kwamba kina Abu Hanifa wameteleza kwenye masala haya pamoja na uimamu wao. Wazi ya ikhwan? Tayeb. Akasema wala yakunu mu'minan fi ba'dhiha wal mu'min, ama muumini muslimun fi jami'i al-ahwal, muumini ni muislamu katika hali zake zote. Fa kullu mu'minin muslimun, kila muumini ni muislamu. Walaisa kullu muslimin mu'minan, haikuwa kila muislamu ni nani? Muumini. Maneno ya nani? Al-Imam Al-Khattabi. Al-Imam Al-Khattabi katika Maalimu Sunan akasema, wa idha hamalta al-amra ala hadha, utakapolichukulia jambo hili la ikhtilafu ya imani na Islamu katika mchukulio huu, istaqama laka ta'wilu al-ayat, hapa ndipo ambapo itakuwa imenyoka kwako wewe maana za aya zote zilizokuja kwenye mlango huu. Wa'tadala alqawlu fiha, na kauli yako itakuwa imenyoka ndani ya masala haya. Walam yakhtalifu shay'un minha, na utakuwa na ikhtilafu ya kitu chochote katika mlango huu. Wazi eh? Tayeb, nadhani tumeelewana vizuri hapo. Hii ni nukta ya Islam na imani. Ama ihsan, ma maana al-ihsan?
An ta'budu Allah ka'annaka tarahu.
Ai naam, mtu yoyote akileta ihsani maneno marefu sio maana yake sahihi. Maana yake an ta'budu Allaha kaannaka tarahu, kwa sababu ni taarifa ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa mal ihsanu, faqala al ihsanu an ta'budu Allaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Mal farqu baina al-iman wal ihsan? Kuna tofauti gani kati ya imani na ihsan? Naam.
Ya al-iman ni amal, lakini al-ihsan ni ile itikadi katika moyo.
La, sio hivyo, sio hivyo. Yani baina al-iman wal ihsan khusus wa umum, kama ilivyokuwa baina al-islam wal iman. Fa kullu muhsinin mu'minun wa laysa kullu mu'minin muhsin. Ihsani ni ziada ya imani. Hawezi mtu akafikia kwenye daraja ya ihsani mpaka apitie kwenye nini? Imani. Tuelewana? Kwa tabiri nyingine unaweza kusema hivi, ihsani ni kuikalifisha nafsi zaidi ya yale maamrisho aliyokupa Allah kwa ajili ya kutafuta thawabu kwa Allah. Simeeleza nikisema hivi? Mfano, Allah amekutaka uswali swala za faradhi, ndivyo? Ukaziswali zile swala za faradhi. Hebu apokea vipi? Ukaziswali zile swala za fardhi, tuelewana? Naam. Ukazidisha baada ile faradhi yako uliyopewa, ukazidisha swala za sunna ambazo muktadha wake hazikuwa katika zile sunna rawatib, lakini umezifanya kwa ajili ya kujiweka jirani zaidi na Allah, kama vile swala za usiku. Tuelewana vizuri? Naam. Hii ni sehemu ya ihsani. Vile vile miongoni mwa sura za ihsan, itharul ghairi ala nafs, kumpendelea mwingine dhidi ya nafsi yako. Hiyo ni sura katika sura za nini? Ihsan. Tuelewana vizuri kabisa? Tuelewana vizuri eh? Kwa hiyo ihsani ni daraja ya juu zaidi kuliko daraja ya imani. Na maana yake pia kama ilivyohadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu, unafanya ibada kwa mapenzi yako mwenyewe, sio kwa taklifu ambayo imeeleweka vizuri eh? Kana kwamba Allah yupo mbele yako. Naam. Tayeb. Masala qadar. Masala qadar. Katika masala hakuna masala khatira katika imani kama masala qadar. Hakuna masala khatira katika imani kama masala ya nini? Ya qadari. Mimi sitaki niaguse masala qadari kwa sababu ya uzito wake, lakini kwa sababu huu ni utangulizi ambapo tutakuja kukutana na masala haya ya qadari kwa urefu zaidi katika maelezo ya Imamu Muslim rahimahullah. Tuelewana vizuri? Nadhani tutakuja kuelezea masala kwa kina ya qadari. Wazi eh? Ama ziyadatul imani wa nuqsani. Ziyadatul imani wa nuqsanihi. Wale ambao tumesoma pamoja Sahihi al-Bukhari, katika kitabu al-Iman kuna mlango maalum wa ziyadatul iman wa nuqsanihi. Wazi eh? Wale ambao tumesoma pamoja. Lakini kwa wale ambao tukusoma pamoja kwa haraka haraka, kwa wale ambao tukusoma pamoja, anasema Allah tabaraka wa taala, liyazdadu imanan ma'a imanihim, Suratul Fath aya 4. Na aya hizi zipo ndani ya kitabu al-Iman katika Sahih al-Bukhari. Allah tabaraka wa taala anasema liyazdadu imanan ma'a imanihim, ili wazidi imani pamoja na zile imani walizonazo. Sawa? Aya iko sarih katika kuzidi kwa imani. Akasema pia Allah tabaraka wa taala, wazidnahum huda, na tukawazidishia uongofu, ambao uongofu ni sehemu ya imani, alaysa kadhalik? Tayib, Suratul Kahfi aya 13. Akasema pia Allah tabaraka wa taala katika suratu Maryam aya 76. Aya 79 katika suratu Maryam, Allah jalla wa ala anasema wayazidu Allahu alladhina ihtadaw huda, na anawazidishia Allah jalla wa ala wale ambao wameongoka, anawazidishia uongofu ambao ndio imani. Sawa? Pia akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Mudaththir aya 31, wayazdada alladhina amanu imana, na iwazidie wale ambao wameamini imani. Akasema pia katika suratu Tauba aya 124, ayyukum zadatuhu hadhihi imana, ni nani miongoni mwenu ambaye imemzidishia hizi aya zilizoshuka zimemzidishia imani. Akasema Allah, fa amma alladhina amanu, ama wale waumini, fazadatuhum imana, hizi aya zilizoshuka zimewazidishia imani. Wazi? Tayeb.
Akasema pia katika suratu Al Imran aya 173, fakhshawhum fazadahum imana. Sawa? Ainaam, wakamwogopa Allah tabaraka wa taala, kule kumwogopa Allah jalla waala kukawazidishia nini? Imani. Akasema Allah katika suratu Ahzab aya 22, wama zadahum illa imanan wa taslima, hakuna kilichowazidia isipokuwa imani na unyenyekevu. Tuelewana? Vile vitisho vya makafiri kwa waumini, hakuna kilichozidi kwa wao isipokuwa ni nini? Imani na unyenyekevu. Wazi eh? Nadhani dalili zinatosha kuhusiana na kuzidi kwa imani. Naam, nini dalili ya kupungua kwa imani? Na tulizungumza kwenye utangulizi wa Sahihi Bukhari katika kitabu al-Iman. Nini dalili ya kupungua kwa imani? Naam ya akhi.
Maasiyatullahi.
Asia, dalili ya kupungua kwa imani, dalili za kuonyesha imani inapungua kwenye Qur'ani na Sunna. Naam,
Kinyume cha kuongezeka.
ni dalili za kuongezeka kwa imani. Tuelewana vizuri? Dalili za kupungua kwa imani kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Nini dalili kwa mujibu wa Qur'ani kwamba imani inapungua? Ni dalili zote zilizokuja kujulisha imani inazidi, kwa sababu kilichozidi kiasili kilikuwa hakuna kinachozidi ila kilikuwa kipungufu. Alaysa kadhalik? Tayyib. Wa adillatuhu min as-sunnah, adillatu nuqsan al-iman min as-sunnah.
Hadithi ya Said al-Khudri, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi
Ay na'am. Wa in lam yastati' fabilisanihi, wa in lam yastati' fabiqalbihi.
wa bilisanihi
Ashahid wa dhalika adhafu al-iman. Hiyo ni imani dhaifu. Dhaifu ni kamilifu au pungufu? Ni pungufu. Tunaelewana vizuri? Tayeb. Hapa pana maneno mazuri sana Ibn Battal, maneno ya Ibn Battal ambayo ameyaweka katika kusherehesha Sahihi Bukhari. Sawa? Akasema fal iman man lam tahsul lahu ziyada, imani hii kwa yule ambaye kupatikana kwake ziada, naqisun, imani hiyo itakuwa ni pungufu. Sawa? Tayeb. Hapo unaweza kupata faida moja. Unaposema kwamba imani, dalili za kupungua kwa imani ni aya zilizokuja katika kuongezeka kwa imani, maneno hayo utapata wapi? Unamwambiaje? Ameyazungumza Ibn Battal katika sheria yake ya Sahih Bukhari alipokuwa anasherehesha hizi aya. Pia maneno haya yamenukuliwa na Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari, pia maneno haya yamenukuliwa pia na nani? Na Al-Allamatu An-Nawawi katika sheria yake ya Sahihi Muslim. Tuelewana vizuri? Naam. Na hapa pana faida kidogo kwamba Imamu Malik rahmatullahi alayhi alitawakaf katika masala kuzidi kwa imani na kupungua. Sawa? Sasa anaweza akaja jitu ovu likakuletea shubha hiyo. Hakuna bwana, hata maimamu wakubwa walikuwa wasemi hivi. Kama nani? Imam Malik. Jawabu lake, Imam Malik alitawakaf kupungua na kuzidi kwa imani kwa ile taarifu ya imani at-tasdiqu. Kwa taarifa ya imani tasdiq, kusadikisha uwepo wa Allah, kusadikisha usahihi wa Uislamu, kusadikisha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hii ya tasdiqu, imanu la yazidu wala yanqus. Na tushasema hayo. Amma al-imanu qawlun wa aqidatun wa madha wal a'mal, fahadha la yatawaqafu fihi alimun sunni. Tuelewana vizuri? Tayeb. Na ndivyo alivyoeleza maimamu hawa ambao tunawataja katika maelezo haya. Huu utangulizi jamani una faida kubwa ambayo ameleta Imam Muslim kwa wale ambao wanataka kwa ziada kuzidisha masala haya kama ambao tumeeleza, yani ziada yake. Sawa? Imam Muslim ana maneno mengi sana. Amefanyia radi kama vile Karamia, amefanyia radi baadhi ya Murji'a, sawa, ambao wanasema al-iman huwa al-iqraru bil lisan, ni kukiri tu kwa ulimi, duna aqdi alqalbi, bila kuwa na itikadi yake moyoni. Sawa? Naam. Haya ni maneno ya Murji'a na baadhi ya Karamia na baadhi ya Murji'a. Sawa?
Imani ya munafiki. Qala Abu al-Husayn Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushayri an-Nisaburi rahimahullah, anasema al-Imam Abu al-Husayn Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushayri an-Nisaburi, rehma za Allah ziwe juu yake. Biauni llahi nabtadi'u, kwa msaada wa Allah tunaanza. Wa iyahu nastakfi, na kwake yeye Allah tunahitaji kutoshelezwa au tunataraji kutoshelezwa na yeye Allah tabaraka wa taala peke yake. Sawa. Nastakfi bimaana natlubu alkifaya, tunahitaji kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutosheka. Wama tawfiqina au wama tawfiquna, na kuna uwezo wetu katika yale ambayo tunaelekea kuyafanya, illa billahi jalla jalaluhu, isipokuwa kwa Allah ambaye umetukuka utukufu wake, isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye umetukuka utukufu wake. Tayib, huu ndio mukaddima aliyoanza nayo Imam Muslim katika kuanza kitabu. Nasemaje kuhusiana na mukaddima huu? Hal yajuzu lilmuqaddim an yuqaddima siwa khutbat alhaja? Inajuzu kwa mtu ambaye anaanza na mukaddima atoe mukaddima mwingine kinyume cha khutbatul haja? Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, mpaka mwisho. Naam, qulu nafaa yafaa qulu. Nimeuliza swali jamani. Naam.
Inajuzu, lakini ni vizuri mtu akajizoesha, sababu Mtume sama alikuwa analeta mara kwa mara.
Tayeb, hilo ndio jawabu katika mlango huu. Inajuzu kwa mtu kuanza na utangulizi wowote wenye kukusanya kumuhimidi Allah, kumshukuru pamoja na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inajuzu. Lakini hasa inatakiwa mtu aanze na mukaddima ambayo Mtume alikuwa anautumia mara kwa mara. Wazi eh? Kwa hiyo sio kosa Imam Muslim kwanza na utangulizi huu, sio kosa na sio sahihi ukimsikia mtu anasema kwamba alama ya mtu wa sunna, alama ya mtu wa sunna ni kuanza na mukaddima wa innal hamdalillah. Ila tunaweza kusema hivi, ni katika alama za kuashiria usunna wa mtu kudumu na mukaddima huo. Unaelewa vizuri? Yaani mtu asiweke kigezo kwamba ukitaka kumjua mtu wa sunna msikize kwenye mukaddima wa innal hamdalillah, khutbatul haja. Asiweke kigezo hicho. Lakini kigezo kizuri aseme hivi, miongoni mwa alama za watu wa sunna ni kudumu kwao. Miongoni mwa alama za watu wa sunna ni kudumu kwao na mukaddima wa khutbatul haja. Sawa? Na wala sio alama nzuri ya talibul ilm, sio alama nzuri kuonekana yeye kwamba anakariri miqaddima mingine kinyume na khutbatul haja. Na hasa hasa hii miqaddima ya sasa hii, miqaddima ambayo inaletwa kwa lengo la kuchunga kawafi, miisho ya maneno. Sawa? Alhamdulillahi wa kafa, salatan wa salaman ala al-Mustafa. Sawa? Yani anachunga chunga ile miisho ya maneno, wewe inaishia na mwisho mmoja. Sawa? Hii si katika mwenendo waliotangulia. Amezindua al-Allama Abu Ishbal Ahmad Shakir katika kitabu chake Al-Ba'ith al-Hathith, sheria yake Al-Ba'ith al-Hathith, amezindua nukta hii. Watu wasijikalifishe kutafuta maneno yenye miisho mimoja. Sheria ya kutukalifisha hivi. Sawa? Naam. Tayib. Thumma qala al-Imam Abu al-Husaini Muslim ibn al-Hajjaji al-Qushairi an-Nisaburi. Hadathani Abu Khaythama, alinisimulia mimi Abu Khaythama ambaye anaitwa Zuhairu ibn Harbi, anaitwa Zuhairu ibn Harbi Abu Khaythama. Sawa? Huyu Abu Khaythama Zuhairu ibn Harbi, daraja yake, tabaka yake ni tabaka kina wakina Ibn Abi Shayba, sawa sawa, au ni Abu Bakari au Uthman, tabaka moja, sawa, ni tabaka moja. Lakini ahlul ilmi wanamtanguliza zaidi Zuhairu kuliko Abu Bakari ibn Abi Shayba, japokuwa Abu Bakari ibn Abi Shayba ni maarufu sana kuliko nani? Zuhair. Tunaona? Kwa hiyo utakapoulizwa man arjahu nnasi, man arjahu nnasi baina Zuhairi wa Abi Bakar ibn Abi Shayba, mal jawab? Zuhair ibn Harbi. Zuhair ibn Harbi ايش ارجح الناس من ماذا؟ من أبي بكر بن أبي شيبة. قال حدثنا وكيع، anasema alitusimulia sisi Waki'. Waki' ibn man? Waki'u ibn al-Jarrahi. Waki'u ibn al-Jarrahi. Sawa? Naam. Yeye na baba yake wote wawili ni muhadithun. Jina lake kwa ukamilifu anaitwa Waki'u ibn al-Jarrahi ibn Malih Ar-Ru'asi Abu Sufyan al-Kufi. Waki'u ibn al-Jarrahi ibn Malih Ar-Ru'asi, kunia yake Abu Sufyan al-Kufi, Abu Sufyan al-Kufi. Tayeb, huyu yeye na baba yake wote wawili ni muhadithun, lakini baba yake ambaye anakuwa nani? Ya Umar, ijitahidi taati awwal alwaqt.
Naam. Aiyo.
Wazi?
Aiyo.
Aina. Man arjahu an-nas baina Zuhair ibn Harbi wa Abu Bakr ibn Abi Shayba?
Abubakar bin Abi Shayba.
La, akhtat. Wa khata'uka bisababi ta'akhurik. Wazi? Zuhair ibn Harbi arjahu an-nas min Abi Bakr ibn Abi Shayba. Takallamna an hadha. Tayib, ana aqulu al-an. Tayib, nasema hivi Waki'u ibn al-Jarrahi ibn Malihi Ar-Ru'asi Abu Sufyan al-Kufi, yeye na baba yake mzazi wote wawili ni muhadithun. Wote wawili nani? Muhadithun. Lakini baba yake ni adna daraja minhu, ana daraja ya chini kuliko mtoto mtu. Mtoto mtu yupo juu sana kidaraja. Tuelewana? Baba yake ni saduq. Saduku, hakuwa ni mtu thika, alikuwa ni saduq na ametajwa na Imamu al-Bukhari katika Adabul Mufrad na ahlu sunani. Ahlu sunani wamemtumia pia Imamu Muslim katika sahihi yake ana sanadi ya kupitia kwa nani? Kwa mzee Al-Jarrah ibn Malih. Tuelewana? Naam. Sual, man arjahu an-nasi, man arjahu an-nasi baina Ibn al-Jarrah wa Sufyan ibn Uyayna? Wa hadha qad takallamna anhu sana takriban, tulishalizungumza hili katika darasa za Bukhari takriban mwaka mzima uliopita. Tulizungumza tulipokuwa tunamzungumzia tarjuma yake, sawa, huyu nani? Waki' ibn al-Jarrah, tulipokuwa tunamzungumzia tarjuma yake na tukataja akwali za Imam Ahmad juu yake huyu bwana, halafu tukasema je, ni nani yupo juu baina huyu na nani? Sufyan ibn Uyayna. Wale watu wa zamani wanakumbuka. Nasemaje? Mshasahau. Sufyan ibn Uyayna anatajwa sana, lakini si arja kuliko nani? Waki' ibn al-Jarrah. Waki' ibn al-Jarrah arfa'u arja min Sufyan ibn Uyayna. Tuelewana? An Kahmas, anaitwa Kahmas ibn al-Hasan, Abu al-Hasan. Kahmas ibn al-Hasan, Abu al-Hasani.
An Abdullah ibn Buraida, Kahmas ibn al-Hasani, Kahmasu ibn al-Hasani Abu al-Hasani, an Abdullah ibn Buraida, kutoka kwa Abdullah ibn Buraida, an Yahya ibn Ya'mar, kutoka kwa Yahya ibn Ya'mar. Wazi eh? Sanadi hii ya kwanza Imam Muslim amekomea hapo, kisha akahawil al-isnadi, akaibadilisha sanadi hiyo akaileta kwa njia ya pili, akasema wahadathana Ubaidullah ibn Muadhi al-Ambari, sawa, kutoka kwa Ubaidullah ibn Muadhi ibn Muadhi ibn Nasri ibn Hassani al-Ambari. Hiyo sanadi muhimu uwe nayo. Huyo mtu jina lake ni muhimu uwe nalo, kwa sababu sanadi yake anapokea kutoka babake. Sawa? Sanadi yake anapokea kutoka nani? Kwa baba yake. Na yeye na baba yake wote maimamu thiqa na ni hujja wote. Sawa? Na wote ni rijalu sahihaini, ni rijalu sahihaini, yeye pamoja na baba yake wote wapo ndani ya Sahih Bukhari na Muslim. Sawa? Anaitwa Ubaidullah ibn Muadh ibn Muadh ibn Nasri. Ubaidullah ibn Muadh ibn Muadh ibn Nasri ibn Hassani al-Ambari. Ubaidullah ibn Muadh ibn Muadh ibn Nasri ibn Hassani al-Ambari. Yeye na baba yake ni maimamu wakubwa na wote ni rijalu sahihaini. Wote wawili ni rijalu sahihaini. Tuelewana? Anasema Imamu Muslim rahimahullah, wa hadha hadithuhu. Hii hapa ambayo naisimulia hapa ni tamko lililopitia kwa nani? Tamko hili limetoka kwa Ubaidullah ibn Muadh al-Ambari na wala sio tamko la Abu Khaythama Zuhair ibn Harbi. Pamoja na kushirikiana hawa watu wawili katika maana ya hadithi, ila tamko hili ambalo amelinukuu ndani ya hadithi hii linapitia kutoka kwa Ubaidullah ibn Muadh al-Ambari. Sio sanadi ya kwanza. Tamko letu ulionalo linategemea sanadi hii ya pili. Wazi eh? Qala hadathana abi, anasema alinisimulia baba yangu. Baba yake atakuwa nani? Ramadhan.
Ibn Muadh,
Eh?
Muadhi ibn Nasr.
Muadh ibn Muadh ibn Nasri. Sawa? Muadh ibn Muadh ibn Nasri ibn al-Hassani al-Ambari. Wazi eh? Baba mtu tumesema na daraja yake ni ya juu kabisa, ni imamu hujja thiqa. Qala hadathana Kahmas, anasema alisimulia sisi Kahmas ibn al-Hasan an ibn Buraida, kutoka kwa Abdullah ibn Buraida, an Yahya ibn Ya'mar, kutoka kwa Yahya ibn Ya'mar qala, anasema Yahya ibn Ya'mar, kana awwalu man qala fil qadari, alikuwa mtu wa kwanza kuzungumzia itikadi potovu kuhusiana na qadari ya Allah fil Basra au bil Basra, katika mji wa Basra, Ma'badu al-Juhani wa huwa Ma'badu ibn Khalidi al-Juhani, na kuna kauli ya pili anaitwa Ma'badu ibn Abdullah, kuna kauli ya pili inaitwa Ma'badu ibn Abdullah ibn Uwaymir, na ni mtu mmoja huyo huyo, lakini majina yake yana ikhtilafu, imma Ma'bad ibn Khalid al-Juhani au Ma'bad wadhiha ibn Abdullah ibn Uwaymir al-Juhani. Wadhi ya ikhwani, huyu ndo mtu wa kwanza kuzungumzia itikadi mbovu za nini? Za qadari. Na mtakuja kuona katika sherehe za ulama, huyu bwana sababu au chimbuko la kumtoa kwenye mtazamo huu kuingia mtazamo huu ni falasifa, alikuwa ni falsafi. Tunaelewana vizuri? Naam. Kwa mtazamo huu utakuja kujenga mtazamo kwamba watu wengi wanaojishughulisha na masala ya mantiki, elimu ya falsafa, wengi wao wanakuwa na mitazamo mibovu. Alafu tambihi muhimu, watu wote wanaosoma vyuo kwa fani mbalimbali wanazosoma kuna kipengele cha falsafa. Nyinyi madokta mnacho? Katika fani mbalimbali za elimu ya chuo.
Hiyo ni digirii, digirii nyingine ya dokta falsafa.
Naam.
Anasoma
Masomo.
Yani angalia, Hakuna kitengo chochote cha fani za elimu ya juu ya degree ila wametia elimu ya falsafa.
philosophy.
Ndio filosofia hiyo.
Ndio hiyo hiyo.
Ipo filosofia.
Mpo nayo?
Tumesoma.
Umefahamu eh? Sasa watu wengi waliopondoka kwenye akida chimbuko lake ni falsafa. Alafu vijana wetu wote wanaosoma elimu ya juu wamewekewa sehemu ya falsafa kwenye elimu zao. Salama ipo hapo. Kama hamkujilazimisha katika durusu za aqida, durusu za dini, mkabakia na Islamic knowledge, hakuna mtu. Hatutakuwa tuna mtu. Tuelewana eh? Alafu bahati mbaya inapochota hii elimu ya sekula na hii Islamic knowledge iliyoingizwa kwenye, yani Uislamu ulioingizwa kwenye usekula, inapochota inamfanya mtu adharau turathul Islami. Mtu anadharau asili ya elimu ya Kiislamu na anaona kwamba elimu hii ni kupoteza muda. Wewe unakaa kila wakati hadathana hadathana, tuelewana eh? Lakini mimi nakuhakikishieni kwa jina la Allah tabaraka wa taala, salama ya dini imebakia kwenye hadathana, kwa sababu hakuna mtu aliyomuona Mtume, hakuna mtu aliyomuona Abubakari, hakuna mtu aliyomuona Said ibn al-Musayyib ila kupitia kwenye hadathana, ili yabakie ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yabakie Abubakari, yabakie kina Said ibn al-Musayyib na maimamu wengine, kubakia salama. Usalama yake ni hadathana, njia yake ya kupitia ni hadathana. Tuelewana vizuri? Naam. Ama falsafa ambazo wanazisoma zinatoka kwa nani? Ukiweka hadathana kwenye falsafa, leo hii falsafa inakufa. Ukichukua sanadi katika elimu ya falsafa, falsafa inakufa siku hii. Maana mwisho wake utakuja kumkuta nani? Ma'badul Juhani. Hadathana hadathana, mbele yako hapo unamkuta nani? Ma'badul Juhani. Ukigeuka huku upande wa pili unamkuta Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Hawa ndio wenye falsafa yao. Wakina Wasil ibn Ata, hawa ndio wenye falsafa yao. Na wao wamechukua kwa nani? Nenda na hadathana kutoka kwao, wamechukua kwa nani? Kwa Wayunani. Sasa pana elimu hapo? Ukiweka hadathana kwenye falsafa, falsafa kwenye Uislamu imekufa hapo hapo. Pia wakina nani hao? Wakina nani hao? Ibn Sina. Ibn Sina sababu kupondoka nini? Falsafa za Kiyunani. Mnaona falsafa zinavyotuharibia watu. Sasa wao hawajaanza kukosoa falsafa, wanakosoa hadathana. Inawezekana kabisa wanatumika kuvunja Uislamu bila kujijua wanafanya kitu gani. Wazi ya ikhwan. Tayeb. Anasema awwalu ni mtu wa kwanza, kana awwala man qala fil qadari bil Basra, alikuwa mtu wa kwanza kusemea masala ya qadari. Na hapa tutakuja kuweka ufafanuzi kwa nukuu ya ahlul ilmi, lakini makusudio hawa mabwana, yani hii qadari yao walikuwa wanasema hivi, hakuna utangulizi wa elimu katika mambo yanayotokea kwa yoyote awaye, hata kama Mungu Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna utangulizi wa ujuzi wa yale yanayotokea. Mambo yote yanayotokea ni mustanaf. Hapa anapotokea ndo anaanza. Hakuna mtu akutuambia eti ilikuwa sijui Allah alikuwa anajua, hakuna. Yote anaanza hivi. Mwanzishaji wa mtazamo huu ni Ma'badu al-Juhani. Tuelewana eh? Fantalaqtu ana, anasema Yahya ibn Ya'mar, nikaondoka mimi wa Humaid ibn Abdullah al-Himyari, tukawa tumetanguzana na Humaid ibn Abdullah al-Himyari hajaini au mu'tamiraini, tukiwa tunakwenda kufanya hija au umra. Nimekuja baadhi ya alfadhi za ahlul ilmi wanasema huenda walikuwa wamefanya hija na umra, wamefanya qiran, tuelewana eh? Lakini yeye mwenyewe Yahya ibn Ya'mar amekuwa na shaka juu ya jambo hili, ima ilikuwa safari yao ya hija au ilikuwa safari yao ya umra, na inawezekana ilikuwa safari ya vitu vyote kwa pamoja. Tuelewana eh? Tayeb. Faqulna, tukasema lau laqina ahadan min ashabi rasulillahi, lau kama tunatamani tungekutana na mmoja miongoni mwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fasalnahu, tukamuuliza yeye, amma yaqulu haulai fil qadari, tumuulize yeye kwa yale wanayosema hawa watu kuhusiana na qadari. Tupo pamoja hapo? Naam. Unajifunza kitu gani hapo?
Kuegemeza mambo kwa wanachuoni.
Kuwaegemezea mambo wanawachuoni. Naangalia namna gani hawa watu walipoegemeza jambo hili. Wakati huu elimu imeshapanuka na kuna watu ambao ni wasomi wasiokuwa hii tabaka ya juu, wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wakaona hapana, anayefaa kuegemezewa ni nani? Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao ndio wameshuhudia ushushaji wa Qur'ani na wao ndio wanajua vina vya Qur'ani na malengo yake. Wazi eh? Lau kama Allah tabaraka wa taala angetuwafikisha kukutana na mmoja wa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fasalnahu, tukamuuliza yeye, amma yaqulu haulai fil qadari, kuhusiana na yale wanayosema hawa watu katika qadari. Fawuffiqa lana, anasema Yahya ibn Ya'mar, tukawafikishwa sisi Abdullahi ibn Umara ibn al-Khattabi, kukutana na Abdullahi ibn Umara ibn al-Khattabi dakhilan al-masjida, tukakutana naye anaingia msikitini, yupo na hali ya kuwa anaingia msikitini. Faktanaftuhu ana wa sahibi, tukamzunguka mimi na ndugu yangu ambaye atakuwa nani ndugu yake? Humaidu ibn Abdurrahmani al-Himyari. Tukamzunguka hapa, tafsiri yake imekuja katika maelezo yanayofuata. Ahaduna an yaminihi, mmoja wetu akakaa kuliani kwake, wal akharu an shimalihi, na wa pili akakaa kushotoni kwake. Fadhanantu, anasema Yahya ibn Ya'mar, nikadhani mimi anna sahibi, kwamba ndugu yangu ambaye ni Humaidu ibn Abdurrahmani al-Himyari sayakalu al-kalama ilayya, ataniachia mimi nizungumze, ataniachia mimi ndiyo niwe mzungumzaji wa nani? Wa Abdurrahman, wa Abu Abdurrahman Abdullah ibn Umar. Faqultu, nikasema mimi Aba Abdurrahman, kwani kuna ya na ni muktadha huo, lazima iwe ya.
Naam.
Mimi kwangu ya imeondolewa, nadhani ni khata matba'i, kwa sababu haiwezi kaja asmaul khamsa hiyo ismu aba kwa mansubu ila kwa kutanguliwa na nini? Harfu nida, hiyo itakuwa ni munada. Ya Aba Abdurrahman, ewe baba Abdurrahman. Ni nani huyo? Abdullah ibn Umar ibn al-Khattabi. Innahu qad dhahara qibalana, hakika hali ilivyo wamedhihiri upande wetu, upande wa Basra, nasun, watu yaqrauna alqur'ana, wanasoma Qur'ani. Ina maana kwamba si watu wa mtaani tu, walevi walevi tu, watu wa upuuzi upuuzi tu. Hapana, ni watu ambao wapo kwenye madaris wanasoma dini. Wayatakaffaruna alilma, katika maana zilizokuja takaffaruna alilma na alfadhi nyingi zilizokuja kwenye hadithi hii, miongoni mwake wanasema wanaichukua elimu kwenye vina vyake, yaani ni watu ambao wataalamu hasa kwenye elimu, haya wanaoyafanya wanajua wanachokifanya. Hii inashabiana na kauli gani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hum min jildatina wa yatakallamuna bialsinatina.
Yatakallamuna bialsinatina
Mal bishara, mal bishara fihim, mal bishara fihim, madha bashara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min haula?
bida duati la babi jahannam.
Du'atu ala abwabi jahannama man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha. Tuelewana? Tayib, hapa pana nukta moja muhimu sana. Hatutaghurika wingi wa elimu ya mtu muda wa kuwa yupo sawabu katika masala. Asitutishe kwamba ana digrii mbili, anasijua ametoka Madina akaenda zake Uingereza, sijui amefanya nini. Tunachokiangalia ana vigezo gani vya kuzungumza. Wazi ya ikhwani. Na mimi katika mambo ambayo namshukuru Allah tabaraka wa taala, shababu ahlu sunna wal jamaa hawatikisiki na ufasaha wa mtu kuzungumza, hawatikisiki na maneno mengi ya mtu. Tuelewana? Kwa tarbia hii dini ya Allah tabaraka wa taala itabakia salama. Ina maana mtu yoyote azungumze, awe ana kina kiasi gani cha elimu, lakini je, ana vigezo gani vya elimu? Wazi ya ikhwani, imeeleweka vizuri? Wanatajwa hawa mabwana sifa zao, wayatakaffaruna alilma, wao wanachimbua kabisa elimu, yani wanavina katika elimu. Wa dhakara min sha'nihim, akataja zile sifa walizonazo.
Wa annahum yaz'umuna alla qadar, lakini wao wanasema hakuna makadirio yaliyotangulia, kinachotokea ndio kimeanzia pale kilipotokea, na hakuna yoyote ambaye anajua kwamba hiki kilikuwepo kabla ya hapa. Hakuna, sio Allah, sio nani wala sio nani. Naam, mal hukmu fihim, wana hukumu gani hao kwa akida hii? Kufar, kufar. Amekuja maneno ya Al-Qadhi Iyad kwamba ikiwa kama wana ujuzi kama huo waliosifiwa, hawana udhuru wowote wa ujahili, hawa ni kufar murtadun. Na akasema ittifaq ya salaf na khalaf juu ya hawa wenye mtazamo huu, sababu hawa wana marahil, Qadaria wana marahil. Yani marhala hii ya kwanza mitazamo yao ilikuwa ndio hii. Wakatoka hawa baada ya rududu nyingi na nyundo nyingi kutoka kwa ahlul ilmi, wakaja marhala ya pili, wakawa na mtazamo hafifu kidogo kuliko huu. Wanathibitisha qadari, lakini si kwa sura hii ambayo inayotakiwa na Qur'ani na Sunna, sawa. Lakini hawakupinga kama walivyopinga hao kwamba hakuna anayejua chochote kabla kutokea, sawa. Naam. Nao kwa wao wamezaliwa firqa gani?
Jabaria.
Jabaria. Tuelewana? Kwa hiyo marhala zao zilivyokwenda ikatokea kikundi kinaitwa Jabaria, ambao wao wanasema sasa ndiyo kadari ipo na Allah anajua, lakini huyu makduru, huyu aliyokadiriwa, huyu mwanadamu ni mujbar, yeye anasonga songa tu kama gari bovu vile, akienda kadari imemwelekeza huku anakwenda, kadari ikimwelekeza huku anakwenda. Maneno hayo usipokuwa makini unaweza kuona sawa, lakini usahihi uliopo, wama tashaun illa an yasha Allahu rabbul alamin. Allah athbata lilabdi mashia, amethibitisha kwa mja kutaka katika jambo. Naam, analolitaka halitatoka kwenye kadari ya Allah, lakini pia naye anataka, anachokitaka kile ndio nini? Kadari ya Allah. Hapa panapingika mtazamo wa Jabaria. Jabaria ambao anasema hakuna natija iliyotokea kwa Jabaria, hakuna kuadhibiwa kwa sababu ni mujbar. Uadhibiwe kwa nini wakati umetozwa nguvu tu waenda? Tuelewana? Naam. Wa anna al-amra unufun, na kwamba mambo yote yanapokwenda ni kuanzia tu, yanapoanzia pale ndivyo yanapokuwa. Yani al-amru musta'naf, vile linapotokea ndivyo linavyoanza pale, hakuna kitu kilichotangulia kabla yake. Imeeleweka vizuri hapo? Qala, akasema Abdullah, unufu ni kitu mustanaf, istinaf ni kitu kuanzia, yani hapa kilipo ndipo kilipoanzia, hakuna utangulizi wake uliotangulia.
Umesemaje?
Sawa? Kwa hiyo mambo yote vile yanapotokea ndo pale pale yameanzia, ndo mwanzo wake.
Mwanzo wake
Tuelewana? Mtazamo mbovu sana, unamuondoa kabisa Allah katika heshima yake.
tena kweli kweli.
Wama qadarullah haqqa qadri, au kumkadiria Allah katika kweli wa kumkadiria. Fa idha laqita, akasema Abdullah ibn Umar Abu Abdurrahmani, fa idha laqita ulaik, nendeni kwenu mkirudi, utakapokutana nao hao wenye mtazamo huo, fa akhbirhum, wape habari wao, anni bari'un minhum, mimi ina maana huu Uislamu wangu nilionao, sawa, nipo mbali nao, hawana Uislamu kama wetu sisi. Maneno haya yana takfiri kwa ishara, maneno haya yana takfiri kwa ishara, lakini maneno yanayofuata yapo wazi kwamba watu ni makafiri. Hakika mimi nipo mbali nao hao, wa annahum buraa'u minni, na wao wapo mbali na mimi. Walladhi yahlifu bihi Abdullah ibn Umar, akasema Abdullah, na kwa lile ambalo analiapia Abdullah ibn Umar, lau anna li ahadihim mithla Uhudin dhahaban, laiti kama angekuwa na miliki mmoja wao mfano kama mlima wa Uhudi dhahabu, fa anfaqahu, akatoa katika njia ya Allah tabaraka wa taala, ma qabila Allahu minhu, Allah singekubali kwa mmoja wao, hata yu'mina bilqadari. Na haya maneno ahlul ilm wanasema maneno haya, kipengele hiki ndicho ambacho Abdullah amefanya tafsiri ya kufuru, kwa sababu wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa rasuli.
Kafaru billah.
Tuelewana? Hakuna kilichozuia wao kukubaliwa kile walichokitoa isipokuwa wao ni makafiri. Tuelewana? Sababu ya kuzuilika yale wanayoyafanya katika kheri ni ule ukafiri wao. Sasa Abdullah ibn Umar anasema lau mmoja wao angetoa dhahabu Mlima kama Uhud dhahabu, Allah asingekubali mpaka warejee kwenye itikadi sahihi ya qadar. Ishara ya kuwa ni nini? Makafiri hawa. Wadhi ya ikhwan. Thumma qala, kisha akasema Abdullah ibn Umar, hadathani abi, alinisimulia mimi baba yangu Umar ibn al-Khattabi, ama ni Umar ibn al-Khattabi qala, anasema Umar ibn al-Khattabi, bainama nahnu inda rasulillahi, pale tulipokuwa sisi mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, dhata yaumin, siku moja, ittala alaina rajulun, akachomoza kwetu sisi mtu mmoja, shadidu bayadhi thiyabi, ana mavazi meupe mno, shadidu sawadi sha'ri, na ana nywele nyeusi mno, la yura alayhi atharu safari, haionekani kwake yeye athari ya kuwa ni msafiri, kwa sababu msafiri huwa nywele zake zinakuwa zimetibuka safari zao wakati wao, tuelewana, anakuwa ni mtu ambaye yupo timtim, mavazi yake pia yamechafuka, sababu safari ndefu na usafiri unakuwa ni mnyonge kuliko hali ya safari. Tayib, lakini huyu la yura alayhi atharu safari wala ya'rifuhu minna ahadun, na wala hakuna mmoja miongoni mwetu ambaye anamjua. Hatta jalasa ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka yule bwana akakaa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa asnada rukbatayhi, akaegemeza magoti yake yeye huyu mgeni, ila rukubataihi, katika magoti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa jilsa za taalimu, Sawa, mfano wake kama hivi, mwingine anakuja anaegemeza magoti yake huko, tunaona nakuja mbele katika jalsa ya talaqi, kupokea elimu, wazi. Na ndivyo alivyofanya Jibrili alayhi salam kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa wadaa kaffaihi, akaweka viganja vyake yeye vya mkono, ala fakhidhaihi, katika mapaja yake yeye mwenyewe, akakaa hivi. Tuelewana, mkao wa adabu, anataka kupokea elimu kutoka kwa Sheikh. Wazi. Waqala, akasema yule mgeni, ya Muhammad, ewe Muhammad, akhbirni anil islam, nieleze mimi kutokana na Uislam. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah, Uislam ni kushuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika Mtume Muhammad ni mjumbe wa Allah, wa tuqima sala, na ni kusimamisha swala, watuutia zaka, na ni kutoa zaka, watasuma Ramadhan, na ni kufunga Ramadhan, watahujja albaita, na kuhiji katika nyumba tukufu ya Allah tabaraka wa taala, in istata'ta ilayhi sabila, ikiwa utaweza kuenda katika njia hiyo. Qala sadaqta, akasema yule mgeni kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, umesema ukweli. Qala, akasema Umar ibn al-Khattabi, faajibna lahu, tukaona ajabu kwa yule mgeni. Na ajabu inatokana na nini?
Sasa aliuliza namsadikisha
Naam, auliza afu anasadikisha, wakati sisi tunauliza tunatafuta tasdiki kutoka kwa Mtume. Yeye anauliza alafu anamwambia Mtume huyu mwalimu wetu kwamba hapo umepatia. Huyu ni nani?
kama vile anajua zaidi.
Anajua zaidi. Kwa hiyo huyu si wa kawaida. Faajibna lahu, tukaona ajabu kutokana na huyu mgeni. Yasaluhu, yeye ndo anayemuuliza Mtume, wa yusaddiquhu, na yeye anamsadikisha Mtume. Qala fa akhbirni anil iman, akasema nieleze mimi kutokana na imani. Qala an tu'mina billah, imani ni kumwamini Allah, wa malaikatihi, kuamini malaika wa Allah, wa kutubihi, na kuamini vitabu vya Allah, wa rusulihi, kuamini mitume wa Allah, wal yaumil akhir, kuamini kuwa kuna siku ya mwisho, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Hapa ndo mahali shahid, anna Allah tabaraka wa taala khalaqa al-qadara wa min dhimni al-qadari al-khair wa shar, vyote ni makduru wa makhluq. Tuelewana, Vimekadiriwa na vimeumbwa na Allah tabaraka wa taala tokea siku ambayo ameumba mbingu na ardhi. Wazi eh? Tayib. Kwa hiyo kheri na shari vyote ni viumbe vya Allah na vyote vimekadiriwa na Allah. Kuvua kheri, tuelewana, Wakasema kwamba Allah anaegemezewa kheri tu, shari haiegemezewi kwake, yeye sio ndo mwenye yake. Hii ni mtazamo batili. Sawa? Naam. Hawa wakaitwa majusu, majusu hadhihi al-umma, ni wa majusu wa umma huu. Japokuwa hadithi ina makali, lakini hadithi maarufu ambapo ni mashuhur, sawa, na hasa katika milango hii ya aqida ya qadar. Hawa ni majusu hadhihi al-umma. Kwa nini wameitwa majus? Kwa sababu majus kiasili wao na mtazamo wa aslaini, sawa, asili ya dhulma na nur.
Kwamba kheri zote msingi wake unatoka kwenye nini? Nuru. Shari zote msingi wake unatoka kwenye giza. Kwa sababu msingi wao upo hivyo, hawa majusi waabudiaji moto wakatajwa hawa kadaria nao kama hivyo, kwa sababu kadaria wao na mtazamo kwamba kheri inatoka kwa nani? Kwa Allah. Shari inatoka sio katika vitu vilivyotoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na huu ni upotevu, ni upotevu. Usahihi ni kwamba Allah tabaraka wa taala amekadiria na ameumba kheri na shari. Wazi ya ikhwan? Naam. Na hii ndio sehemu ya ushahidi wa hadithi An tu'mina bil qadar.
Afwan,
Naam ya akhi.
shar nakusudia nini? Nakusudia mfano wa almaru yadhnibu,
Yadhnibu, maasi, kufru, hizi zote ni shari. Zote hizi ameziumba Allah tabaraka wa taala. Sawa? Wenye kupinga shari wakathibitisha kheri tupu, hawa ni makadaria. Katika marahili za makadaria mwisho wake walikwenda wakawa na mtazamo huo kwamba kheri kweli amekadiria Allah, ama shari la. Wanafanya hivi kwa kudhani wanamtakasa Allah, lakini kumbe wanamtoa mapungufu Allah, wanamtia mapungufu. Kwa vipi? Kwa sababu itapelekea kuna vitu vingine vinavyotokea katika ulimwengu huu havipo kwa Allah tabaraka wa taala, wala sio yeye ndio mhusika. Usahihi ni kwamba dunia na vilivyomo vya kheri yake na shari yake ni vya Allah na yeye ndio kaumba. Sawa? Kwa nini sasa wajibu wenye kufanya shari wakati kaiumba? Ameumba kheri na shari na amebainisha hivyo. Sawa? Atakayetaka kufanya kheri amembainishia, atakayetaka kufanya shari amembainishia, ili katika kheri hizi na shari hizi kuwa wazi, pana taratabu ndani yake hukumu. Tuelewana? Sasa hawa miongoni mwa i'tiradh wanazofanya al-Allama Ibn Uthaymeen kwa watu kama hawa, wanasema bwana vipi bwana shari na unaambia hivi, unapopata wadhifa, kazi, ajira, hapa pana milioni 1 mshahara, hapa 200,000, unakwenda kwenye nini? Kwa nini uende kwenye milioni usiseme kadari kwenye 200,000?
sababu wakati ule mukhayyar, mukhayyar kuna ile.
Naam, mukhayyar. Sasa ukisema mukhayyar tayari umethibitisha Allah tabaraka wa taala ndio mmiliki wa hivi vitu. Ama ukisema hapana kadari kadari, tutakwambia kadari basi nenda huku. Hivi ni nani jamani katika nyima kadaria anakubali kwenda kwenye mshahara 200,000 ili hizi kadari ziwe zinafanya kazi kote kote? Ina maana imekadiriwa sasa nyinyi mnataka milioni 1 tu ndio kadari iliyopo. Kadari ya vipi bwana? Tumeelewana vizuri hapo? Qala sadaqta, akasema yule mgeni umesema kweli. Qala fa akhbirni anil ihsan, akasema yule mgeni kumwambia Mtume nieleze kuhusiana na ihsan. Qala an ta'budu Allah, ihsani ni kumwabudu Allah, kaannaka tarahu, kana kwamba wewe unamuona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe humuoni yeye Allah jalla wa ala, fa innahu yarak, hakika yeye Allah anakuona. Qala fa akhbirni ani saa, akasema yule mgeni kumwambia Mtume nieleze kuhusiana na kiyama. Qala mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, hakuwa mwenye kuulizwa hilo ana ishara ya ujuzi kuliko muulizaji, kwa sababu muulizaji yeye yupo jirani zaidi na huyo mwenye kujua hicho kiyama. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine habari za huko wewe unazipata zaidi kuliko mimi, kwa sababu mimi wasita wangu ni wewe. Habari za huko juu kwa mwenye ujuzi wa kiyama mimi sizijui mpaka kupitia kwa nani? Kwako wewe. Wewe ndo unaniletea hizi habari. Tuelewana? Naam. Haina maana kwamba Jibril anajua kiyama kitatokea lini. Tayyib. Qala fa akhbirni an amaratiha, akasema nieleze mimi kuhusiana na ishara au alama za kiyama. Qala an talida al-amatu rabbataha, utakapoona mjakazi mtumwa anamzaa bwana wake. Sawa? Na hii maana yake ni kwamba patakithiri sana mambo ya utumwa. Kwa hiyo watu watakuwa na miliki watumwa wa kike. Wale watumwa wa kike kisheria inajuzu kuwatumia kimwili. Ukiwatumia wakapata ujauzito wakazaa watoto, wale watoto watakaozaliwa watakuwa watumwa au mabwana? Watakuwa mabwana. Kwa hiyo antalida al-amatu rabbataha, hii ni ishara kama anavyosema ahlul ilmi, ishara zama za mwisho katika alamatu saa, kutakithiri sana mambo ya watumwa. Kwa hiyo watumwa watatumika na mabwana zao, mabwana zao wakiwatumia wakapata ujauzito wakazaa, wale watoto watakaozaliwa watakuwa ni mabwana na wala sio watumwa. Naam, kuna mlango hapo ummahatul auladi, fiqh ya ummahatul auladi, Allah akijalia itakuja kwenye milango ijayo. Yaani huyu mtumwa ambaye ni mama wa watoto, Ambao watoto ni mabwana, hukumu yake sio sawa na mtumwa wa kawaida. Mpo hapo? Ana ofa ya kule kuzaa watoto na huyu bwana, sawa? Tayeb. Lakini bado huyu mtoto atakuwa ni bwana, huyu mama atakuwa bado ni nani? Mtumwa. Na kwa sababu huyu mtoto anamrithi baba yake, anamrithi baba yake katika jumla ya mirathi yake ni pamoja na nani? Na hawa watumwa, ni pamoja na hawa watumwa. Sasa katika hawa watumwa ni mama yake. Kwa hiyo hapo pamewekwa mlango mwingine katika fiqh ya Kiislam, ummahatul auladi. Nini hukumu ya ummahatul auladi? Hii itakuja inshallah kwenye darasa zijazo. Wazi? Naam, akasema wa antara alhufata, na utakapowaona waenda peku bila viatu, alurata ambao wanatembea uchi, alala ambao ni mafakiri wa kutupa, riaa ashah ambao ni wachungaji wa mbuzi, yatatawaluna fil bunyan, wao wanashindamana katika kujenga majengo makubwa. Wanashindana, kila mmoja anataka yeye ajenge majengo makubwa. Ina maana dunia itafunguka sana kwa watu ambao ni watu maporini. Kwa watu wa maporini pia dunia itawafungukia.